Swali lako linaenda kwa nani? Najitambulishe. Sogea hapa ili wakuone.
Naitwa Petro, ndio, ni mwandishi wa habari wa kujitegemea.
Petro, eh? Ndio.
Nina maswali kama matatu hivi kwa rais.
Ndio.
Swali la kwanza, kulikuwa kuna app ile ya zamani ambayo pia tulishawahi kusikia katika mikutano ya nyuma kwamba ilikuwa inatumika na ilitajwa kwamba kuna mapato yanaingia kwenye ile app, na hata ukiingia kwenye Play Store au App Store unaweza ukaiona Yanga Official App. Ile app ya zamani iko vipi hatima yake? Lakini vile vile kama bado iko active, kwa kile ambacho kinaendelea kuingia kule kwa kupakuliwa kupitia hizo platforms, mapato yake yatakuwa vipi? Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili ni kwamba mfumo wa utoaji taarifa ni kama kwenye website na app umezingatia kwa wale watumiaji wa smartphones. Vipi kwa wale watu ambao hawana smartphone? Kulikuwa kuna jarida la Yanga lakini ni kama limekosa mwendelezo. Mtawafikia vipi kwa wale watu wa smartphone? Nao pia kama kunaweza kuwa kuna njia ya kutumia SSD kwamba ukituma namba fulani unaweza ukapata taarifa, huo mfumo pia kama unaweza ukawepo, nilikuwa naomba ufafanuzi kama inawezekana. Lakini swali la tatu ni kwamba kwenye app kuna yale maudhui ya video ambayo of course kwenye website nyingine tunaweza tukawa tunaziona, lakini ninyi maudhui ya video mliyauza kwa Azam TV. Sasa kwenye website yatakuwa yanapatikana ile maudhui ya video ya Yanga ama itakuwa kui access tena mpaka Azam TV? Ni hayo.
Sawa. Rais, maswali matatu hayo, mjibu.
Nakushukuru mwanahabari ambaye umepose maswali matatu. Swali la kwanza, nini mustakabali wa app ambayo ipo kwenye ambayo ilikuwa inatumika awali? Nikiri kwamba Young Africans ilikuwa na application, lakini wakati tunaanza kujenga huu mfumo ikaonekana ile app iko nyuma ya wakati na revamp yake ni ku either build a new application na kuiacha ile au kuimprove ile, na tulivyokaa na wataalam ikaonekana kuimprove ni kazi kubwa kuliko kuijenga application mpya ambayo pia itakuwa na credentials ambazo ziko controllable. Nikisema credentials namaanisha zile haki za kuingia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo decision yetu tukaona tuijenge application mpya, na tulitoa taarifa kwa baadhi ya wanachama wetu ya kwamba tutakuja na application mpya ambayo itakuwa ni robust, inaweza kubeba vitu vingi sana. Hapa Mohamed hajaweza kwenda mbali zaidi, lakini application ina kila information ambayo mwana Yanga anavyoijaza inakwenda kubuild database. Ukitumia website inakwenda kujenga database, ukitumia app inakwenda kujenga database, ukitumia USSD inakwenda kujenga database. So database system yetu ya Club Young Africans iko embedded kwenye hizi platforms. Kwa hiyo ni kwetu ni salama zaidi kuwa na application ambayo inaweza kubeba maudhui yote. Kwa hiyo na swala la mapato ya hiyo application ya nyuma tulisimamisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakuna mwanachama ambaye amelipia beyond this date. Kama atakuwepo labda alilipia katika kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo tunasema sasa wana Yanga, application ndio hii, hii ndio application ya kwenu, na kwa sasa tumeanzisha kuwa application hii kuwa ni bure kwa sababu ya maudhui makubwa tunayotaka ni wana Yanga waitumie kwanza kama sehemu ya kufanya registration ya wanachama na mashabiki. Lakini la pili, waanze kuenjoy taarifa. Nataka niwahakikishie wanahabari, leo jioni tutatangaza sehemu ya secretariat baada ya kumtangaza Andre Mtine. Tuna vijana wa umri wenu wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kutengeneza maudhui. Watakwenda kufanya kazi na idara ya mawasiliano ya Club Young Africans kwa ajili ya kujenga maudhui ya kuingia kwenye hizi platforms. Kwa hiyo wanayanga watafurahia matumizi makubwa ya platform hizi. Na mwisho baadaye sasa itakuja kule Mheshimiwa Jakaya Kikwete alisema kidogo ukitaka, nakumbuka Mheshimiwa Rais alisema, si ndivyo? Ukitaka kula na wewe ufanyaje? Kwa hiyo baadaye wanayanga na sisi mkisha enjoy utamu wa hii application, tutaanza kuicharge kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye klabu yetu. Swali nafikiri nimeunganisha maswali yako mawili kwa wakati mmoja. Swali la tatu lilikuwa linahusiana na watu ambao hawapo kwenye smartphones, jinsi gani wanaweza kupata taarifa. Kwenye hii database yetu kuna push messages ambazo zinaweza pia zikawa ni sehemu ya kutoa taarifa ambayo ipo. Tukiamua leo kwa wale wanachama wetu ambao tumewaweza kuwasajili na kupata taarifa zao kama Maulid, tunao uwezo wa kumpa taarifa wakati wote tunaotaka kupitia Platform ambayo tunayo ya database. Na hiyo ni push messages ambazo tunaweza tukazituma, viingilio, mechi, tarehe na vitu vingine. Lakini zaidi ya hapo, idara yetu ya habari ambayo tunakwenda kuijenga katika ukubwa wake itakwenda kuwa na idara nyingine ndogo ndogo nyingi za kuhabarisha watu. Kama tulivyosema, application hii itakuwa ni sehemu ya kutoa taarifa pamoja na website, lakini majarida, makala na vitu kama hivyo vitakwenda kujengwa kupitia idara hiyo ya habari.
Swala la maudhui ya video.
Swala la maudhui ya video ambalo umeliuliza, sisi na Azam ni partner. Hilo ni jambo ambalo kwanza unapaswa kulielewa. Sisi hatujaiuza haki ya club. Tumeingia partnership na Azam. Na partnership hiyo inajenga mahusiano ya sehemu zote mbili. Sisi kukidhi matakwa ya kimkataba na Azam Media, lakini na Azam Media pia kufanya consideration upande wao. Na nikuhakikishie tu ya kwamba social media zetu bado zina content ambazo zinaendana na haya ambayo tumeyazindua leo, na bado hayajavunja mahusiano yetu sisi na Azam. Nikuhakikishie kwamba one of the best partner ambao tunao katika partners wetu wa Club Young Africans, ukiachilia mbali SportPesa ambayo ndiyo mdhamini wetu mkuu, lakini Azam ni sehemu ya udhamini wa klabu hii, lakini pia ni partnership ambayo iko imara zaidi yenye kulinda maslahi ya sehemu zote mbili, bila kuwasahau wadhamini wetu wengine kama GSM ambao juzi tulisaini mkataba mkubwa sana hapa, na wadhamini wengine ambao very soon tutaanza kuwafahamu baada ya kuingia nao makubaliano. Swali jingine?